Yo, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? I hope you're doing fine. Karibu sana kwenye Global Exclusive. And this time nipo na Hamadai bana. Hamadai mara nyingi tumekuwa tukimuona kwenye kundi la The Mafik, lakini alikuwa anafanya project zake mwenyewe pia binafsi, right?
Yep.
Na this time amedondosha ngoma mpya Chawa, na ipo bado inafanya vizuri. So far Chawa unaiona imeenda kwa kiasi gani?
Chawa haina muda mrefu, lakini mapokezi ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na washukuru wa Tanzania kwa kuipokea, waendelee kunisupport, waendelee kusikiliza mziki wangu, waendelee kufuatilia kazi zangu. Very soon naweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi kuliko hiki ambacho nimeanza nacho. Kwa hiyo wakae tayari, nisiwaahidi sana kimaneno, lakini wakae tayari kuona makubwa zaidi yanakuja.
Umekuwa kimya kwa muda mrefu before ku release Chawa. Nini sababu hapo katikati?
Ukimya huo huo ndo unaonipa nguvu wa kusema kwamba very soon nafanya makubwa zaidi, kwa sababu muda niliokaa ni kusoma mazingira, muda niliokaa kujifunza zaidi, natakiwa niboreshe kitu gani kwenye mziki wangu, kwa sababu mziki ni biashara yangu. Kwenye biashara ni muhimu kujua kwamba kwenye biashara yako kitu gani watu wanahitaji, kitu gani watu hawakihitaji, kitu gani ukikifanya ama ukikiongeza kwenye biashara yako kinaweza kikaipa biashara yako uzuri na watu kupenda biashara hiyo. Kwa hiyo mimi muda mwingi ambao nilikaa, nilikuwa ni muda ambao ulinitosha sana kutafakari, kurelax, kujifunza mengi yanayofanywa na wenzangu ambao wapo kwenye game. Kwa hiyo tayari naona nimetosheka kupata hiyo elimu, na naona sasa ni muda mzuri wa mimi kuporomosha yale ambayo nimeweza, yani ambayo niliokuwa nayasuka kwa muda ambao nimekaa kimya, lakini kimya chenye maana, sio kimya chenye yani kukaa tu kuona kwamba nimeamua kukaa kimya, hapana. Yep.
Speaking of kukaa na kuangalia watu ambao wanaofanya vitu, ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi, yani ukiletewa list ya wasanii, ni msanii gani ambaye unadhani una kiu sana kufanya naye collab?
Kwa sasa hivi sisemi msanii gani nina kiu naye kufanya naye collab. Sasa hivi nasema nina kiu wa Tanzania wapate vile ambavyo nimewaandalia. Nina kiu kikubwa wa Tanzania wamjue sana Hamadai kwa ukubwa ambao kwa ukubwa ambao ule unaostahili Hamadai afahamike.
Tumeona pia kwenye ngoma hii ya Chawa kama umeigiza igiza mle ndani, kuna story gani behind this?
Kuvaa tu husika. Huwaga mimi napenda kufikisha ujumbe wa nilichokiimba mimi mwenyewe. Yaani kwamba mtu mwingine anakuwa anaimba wimbo ambao una story. Ile story huwa anacheza mtu mwingine kwa sababu yeye hawezi kuifiti ile story na kuicheza yeye. Sio, umeelewa? Lakini mimi huwa napenda ninachokiimba basi mimi mwenyewe ndo nikitende kwa vitendo kwenye video, nikionyeshe yani ule uhalisia wa nilichokiimba nikionyeshe mimi mwenyewe. Ni kitu ambacho napenda sana na nakimudu, kwa sababu hata ukitazama wimbo wangu wa Chawa utagundua nini ambacho nakizungumza. Nimecheza mwenyewe nikishirikiana na yule binti ambaye ndio kama video vixen, lakini mule ndani kuna uhusika mmoja wa mshikaji ambaye ndo kama alikuwa ni mpiga picha, ni photoshoot ambaye mimi na mpenzi wangu tumetoka kumpeleka yule binti akafanya photoshoot kwa yule jamaa ya. Kwa hiyo yule jamaa ndo aliingia hapo kwa yeye kama ni mtu ambaye photographer, lakini pia kumbe yule bwana ndo anayenichukulia Mpenzi wangu. Wimbo wangu wa Chawa unaendana na kile ambacho kimefanyika mule ndani, kwa sababu Chawa ni niliyemwimba mimi ni mwanaume ambaye yuko radhi kwa jambo lolote atakalofanya mpenzi wake, halikuwa tu mpenzi wake awe na furaha nalo basi. Yani yule mwanamke akiridhika kufanya kitu sawa, akijiona kwamba nikifanya jambo fulani mimi ndo naridhika, basi mi sina shida na hilo, ili mradi tu kwamba tunapendana, tuendelee kupendana, maisha yaende. Sitaki kukwazana na wewe kwa kuzuia kufanya jambo fulani au kufanya kitu fulani ya.
Hamadai, kundi la The Mafik limevunjika
No comment. Yeah.
kwa sababu hatuoni projects, na ni moja kati ya makundi ambayo yalikuwa yanakuwa kwa kasi sana. Nikiongelea Passenger ni wimbo ambao ulikuwa, yaani mlifanya nyimbo ambazo zilikuwa zinakuwa sana sana sana. Yaani zilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linakubalika kwa kiasi kikubwa. Sasa baada ya kufariki mwenzenu, may his soul rest in peace, tunaona kama kiasi fulani, yani kama imekuwaje hivyo?
Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi. Kwenye maisha pia huwezi kumzuia mtu kufanya jambo ambalo ana feel kulifanya, kwa sababu huwezi jua analifanya kwa sababu zipi. Si umeelewa? Kwa hiyo huenda baada ya kuondokewa na mwenzetu, sawa, kila mmoja kutokea pale labda akahisi kwamba nikifanya jambo fulani huenda likafanya liendelee kunipa, liendelee kuniweka mjini au liendelee kunipa ukubwa au liendelee kunifanya ni kunikuza ya. Kwa hiyo mimi nafikiri sijajua nini kitakachotokea mbele, lakini kwa sasa hivi nafikiri mshikaji anajaribu kutengeneza namna ya watu kujua namna gani ya anafanya vitu vya watu kutambua yeye anafanya nini. Lakini mimi sio mgeni wa hizo mambo kwa sababu mimi niko tayari nafanya vitu kama as Hamadai before, kabla sijakuwa kwenye kundi. Kwa hiyo tayari hizo mambo nishazipitia, najua na nilishafanya, nilikuwa nafanya project zangu binafsi kabla The Mafik, na nikiwa ndani ya The Mafik pia nilikuwa nishafanya project zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kama ni muendelezo wangu. Yeah.
Lakini sasa kama kuna uwezekano kwamba ulikuwa unafanya project binafsi kabla ya The Mafik, na wakati kwa The Mafik pia ulikuwa unafanya project binafsi, which is not a sin. Tunaona makundi mengine kama Weusi pia wanafanya project zao binafsi. Kwa nini The Mafik nyie mliobaki mlisema hamtaki kuongeza mtu kwa sababu hamtaki kuziba pengo? Ni pengo ambalo haliwezi kuzibika, right? Sasa kwa nini msiendelee kufanya projects kama za The Mafik, alafu pia pembeni tukamsikia Hamadai, alafu tukamsikia pia?
Ndo hapo nilipokuja kusema kwamba kila mtu anapokuwa anataka kufanya jambo lake, sawa, ujue analifanya kwa sababu zipi. Sawa. Unapomzungumzia Rhino kwa sasa hivi, ni Rhino ambaye ni Rhino ambaye ana lebo, sawa, ni Rhino ambaye anamiliki msanii, sawa, ni Rhino ambaye ana management ambaye ina own yeye kama yeye, si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Ukija kumletea bali nyingine mchanganyiko, sawa, anaweza asikuelewe. Kwa hiyo tuendelee kuona namna gani yajayo.
Ila wewe wishes zako kwa The Mafik ni nini?
Mimi ni kama mchezaji ya ambaye nipo mbali na kuwa kwenye team, lakini ni mchezaji ambaye najimudu, najitegemea, nafanya vitu kama. Kwa hiyo hapa sasa hivi nimesimama kama mchezaji ambaye anafanya vitu vyake na kuonyesha uwezo wake wa uchezaji wake. Si umeelewa? Ukiniuliza kuhusu Hamadai kwa sasa hivi nitakuwa ni moja ya swali ambalo nalimudu kulijibu kuliko ukiniuliza kuhusu team. Yeah. Yeah.
By the way, ngoma nzuri bro, Chawa, video kali. What do you have to promise kwa watu, labda baada ya muda gani tunaweza tukasikia tena ngoma mpya?
Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba Chawa nimetoa, Hata wiki haijamalizika. Lakini niwaahidi tu watarajie chochote kinaweza kikafanyika kabla ya huu mwaka hujaisha. Yaani ndani ya huu mwezi lolote linaweza likatokea.
Kwa ni ngoma juu ya ngoma.
Yeah.
That's Hamadai, man. Before we leave, Hamadai, turudi kwenye The Mafik kidogo. Ni kitu gani ambacho au ni ngoma gani au ni moment gani ambayo hautakuja kuisahau kabisa? Iwe ni nzuri au mbaya, yani kitu gani ambacho katika The Mafik bado kinaishi sana kwenye memories zako?
The way ambavyo tulivyokuwa pamoja. Yes, tulikuwa tunaweza kufanya vitu vingi kwa sababu mimi nilikuwa na mechi sana na marehemu, yeah, Mbalamwezi. Yeah, kwa hiyo ndio maana kama unaona kama nafsi inakuwa si umenielewa? Kwa hiyo ni kwa sababu nilikuwa na mechi sana na mwana. Lakini kitu ambacho nakikumbuka niseme tu, au kitu ambacho yani kitaishi ndani yangu ni the way ambavyo nilikuwa naishi vizuri na mshikaji as a brothers, sawa?
What's your tag kwenye YouTube, Instagram na nini?
Account yangu ya Instagram natumia official Hamadai. Ingia pale utanifollow, nitakufollow back. Then utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao unaweza kuniambia lolote kwenye comment na nikakujibu, aidha kwa kunishauri ama kunipongeza ama lolote lile. Ni follow kupitia account yangu Instagram @officialhamadai. Lakini wimbo wangu wa Chawa upo YouTube. Ingia YouTube, andika Chawa by Hamadai, utakujia pale. Ukishamaliza kutazama, nafikiri utapata cha kuniambia. Ukipata cha kuniambia, comments pale, mimi nitakuja nitajibu comment yako.
Big time, bro.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.